Bishop Muheria amesema siku ya leo ni ukweli ya kwamba serikali ya Bwana Ruto is very good in PR. Wamekuwa huku kwetu siku 6, sio mbali na hapa. Ruto alikuja, nafikiri ilikuwa Lugulu hapa na Amoni, aka launch transformer hapa Webuye East, na hata post na waya hatukuziona. Na zile ndege alikuja nazo ndege 6, ukichukua ile pesa alitumia kutoka Nairobi kuja Webuye East ni mamilioni ya pesa, inashinda hata ile soko ya shilingi milioni 50 alifungua. Hiyo ndio tuko tunasema ya kwamba stop this PR. Najua ya kwamba watu wake wanateta ati Bishop Muheria amemkosea heshima. Amesema ati yeye serikali yake ni advertising agency. No, we want to say the Kenya Kwanza government is a PR agency. Ile mambo umefanya hapa Bungoma is pure PR. Hakuna kazi inaendelea hapa. Hakuna hata kilomita 1 ya lami tangu aingie, huu ni mwaka wa 3 ametujengea. Na hiyo ndio tuko tunasema Ruto must, Ruto must. Najua ya kwamba kuna wengi wana azma ya urais hapa Western. Lakini Zakayo amechukua mbinu ya kununua wale wapinzani wake. Amechukua pia mbinu ya kushika vyama, kunyakua na kumeza vyama vingine. Western hapa chama kikubwa kimekuwa cha Bwana Wambasi cha ODM. Chama cha pili kimekuwa ni chetu cha DAP. Cha tatu ni Ford Kenya. Cha nne ni kile cha ANC. Tunavyoongea hapa kwa mazishi ya Wendy, ANC imemezwa, imeenda. Ford Kenya Wetako anafinywa pia inaenda. ODM imeshikwa, nusu iko ndani, nusu iko nje. Kile chama kimebaki tu Western hapa ni DAP Kenya. Na waomba kama mko hapa in memory of Wendy, in memory of this great young leader, alikuwa ameona mbele ya kwamba ile safina kama ya Noah itatuokoa ni DAP Kenya. In honor of Wendy, tuwaomba ya kwamba mshike chama chake. Tuomba ya kwamba mshikilie hii team ambayo imepigania wanyonge, imepigana na ufisadi. Wakati wametaka kuuza Nzoia, DAP Kenya ndio tumeenda kotini tukasimamisha. Zakayo akija hapa aliahidi nyuma ya siku 100 ataleta mashine mpya Nzoia. Ahadi yake kwa watu wa Bungoma haikuwa kuuza Nzoia. That was not part of the manifesto. Agreement ilikuwa alete mashine mpya, alipe wafanyikazi wote na aweze kulipa wakulima wote. Hiyo ni kweli, si kweli? Na sisi tumesema ajibu, atimize ahadi yake. Leta mashine mpya Nzoia, lipa wakulima na wafanyikazi, change the management, Nzoia will improve. So sitaki niseme mengi, nataka niwashukuru. Ile heshima tayari walikuwa wamenitunukia kuwa the flag bearer in the next presidential race. Wendy was one of those who was expecting that come 10th of August 2027, jina la Wamalwa litakuwa kwenye debe la urais. Leo nataka niseme mbele ya wazazi wake na mbele ya watu wa Webuye East, watu wa Bungoma, Wendy, I will not let you down. We will go all the way. Tunajua kuna mtu anaitwa Zakayo. Sisi tumesema vile maombi ya kanisa yetu tumesikia siku ya leo, Mungu amekubali ya kwamba Zakayo ashuke asishuke. Kuna wale wanasema Zakayo apande hadi 2032. Mimi nauliza watu wa Bungoma County, hii miaka 2, huu ni mwaka wa 3 wa Zakayo. Mumeumia hivi, muko tayari muumie miaka ingine 8 ya Zakayo? Vile Werunga amesema na mkubwa ya walimu wako hapa, pay slip za watu zimefinywa zikafinyika. Na leo tuko tunasema when we say Ruto must go, ni sababu for Kenya to change na Wakenya wapumue tena, and for the dignity of the pay slip to be restored, Zakayo must go. Leo pia tumempoteza ndugu yetu Wafula Chebukati.
Mumesema akufe? Hey, hey, hey. Sasa kile nataka niseme ni kwamba wakati huu ambao Bwana Chebukati ametuacha, tuwataka, sababu tuna nafasi ya kihistoria kuleta a better IEBC, kuleta a better leadership in the IEBC. Tuwataka tuambie wale wanaohusika to fast track the process ya recruitment ya IEBC. Tuko na by elections nyingi, twataka tunyoroshane na hawa watu mara moja. Ufisadi kushuka Kenya. As we speak, Kenya has under dubious record kuwa na rais ambaye dunia nzima amechukua nambari 2 kwa marais wafisadi, sio wa bara la Afrika, dunia, ulimwengu mzima, namba 2 ni William Samoei Ruto. Sio mimi nimesema. Nambari 1 anaitwa Assad, yule alikuwa wa Syria. Juzi Assad amebanduliwa sababu ya ufisadi, amefukuzwa kule Syria. Kwa hivyo nambari 1 kwa ufisadi duniani ni nani? Si ni Ruto jamani? Ufisadi kwisha Kenya hii, Ruto must. Na hiyo ndio sababu nimesema liwe liwalo. Mimi nimejitolea, nashukuru my party DAP Kenya, ya kwamba lazima tushike huyu Zakayo mguu tumshukishe. Na nitaomba support yenu.